Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi alkiram, kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya 12 kwenye kipindi chetu cha Fattabi'uni, Nifwateni Mimi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa asli ya mwongozo wetu wa leo umehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokamana na mapokezi ya sahaba mtukufu Abi Barza, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha'i wal haditha ba'daha au kama qala radiyallahu anhu. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ukiwa mwongozo wetu wa leo umehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokamana na mapokezi ya sahaba mtukufu Abi Barza, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukia kulala kabla ya salatu al-isha na akichukia maongezi na mazungumzo baada ya salatu al-isha. Kwa nini? Akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kulala mapema ili apate kuinuka na mapema kwa ajili ya qiyamul layl. Tuko wapi mimi na wewe kutokamana na mwongozo huu?